Alisema Chitemo wakati huo akiwa kijiweni saa za jioni wakinywa chai ya tangawizi. Taarifa hiyo ya Chitemo kutangaza ubaya kwa kijana atakayemtongoza Chaudele hatimaye ilimfikia mlengwa mwenyewe ambaye ni Chaudele, lakini hakutaka kuziamini haraka taarifa hizo, hivyo alipiga moyo konde akiamini kwamba kama taarifa hizo anazozisikia ni za kweli basi atafahamu tu. Na siku si nyingi, jioni moja walikuja wale wazee kwa mara nyingine. Mzee Malekela aliyeambatana na Bwana Bidobido, wanazingo wao walikuja kuchukua majibu ya barua walioileta siku kadhaa nyuma, huku moyoni wakiwa na matumaini tele. Lakini wazee hao kabla hawajakaribia mji wa Mzee Ng'omo, Mzee Ng'omo aliingia ndani haraka sana, kisha akatoka na mkuki, kisha akasema, hapo hapo mlipo, geuzeni mrudi mlikotoka, hakuna mke hapa, wajinga nyinyi. Maneno hayo yalimshtua mzee Malekela, aliguna na kisha kuhoji, he, ina maana leo hii katugeuka? Kabla hajapata jibu mzee Malekela, mzee Ng'omo aliwajia mbio, kitendo kilichowafanya kumkimbia. Alipowafikisha mbali, alirudi huku njia nzima akiwa anaongea. Mzee Malekela na Bidobido walionekana kusafa baada ya kukimbia umbali mrefu kulinganisha na umri wao. Sasa tufanyeje ndugu yangu? Alihoji mzee Malekela. Bidobido alishusha pumzi ndefu kisha akajibu, hapa cha kufanya hakuna, ila namsubiri kaka leo anarudi kutoka Nungwi, habari hizi nitamfikishia. Nasema hivi, lazima mzee huyu ajutie. Kama barua akapokea, basi asipoolewa binti yake ataolewa yeye. Hatujui vizuri bila shaka huyu, alisisitiza mzee Bidobido, kisha wakaachana hapo. Mzee Malekela alirudi nyumbani kwake, ili hali Bidobido naye alielekea nyumbani kwake, ingawa mzee huyo alipofika sehemu iliyozingirwa na kigiza totoro, alitazama kulia na kushoto, uso wake ulionyesha kujaa hasira. Punde si punde alipiga mguu wake wa kushoto chini mara tatu, kisha akapotea, akapotea, akapotea mahala hapo. Ikasalia vumbi tu ambayo nayo hata haikudumu. Hatari sana, ni hatari sana. Hii inaitwa Mrembo wa Kijiji. Hii hapa ni Kiss FM Tanzania. Unasikiliza Love Zone kutokea 88.7. Mi naitwa Pide Montana na mtunzi wa simulizi hii guys anaitwa Alexis wa Milazo King. Bwana mkubwa, leo tulienda kwa mzee Ng'omo kuchukua majibu ya barua tuliyopeleka, unakumbuka? Lakini kabla hatujafika nyumbani kwake katukimbiza vibaya mno, huku akisisitiza kuwa hakuna mke. Kwa hiyo nataka kuniambia pesa yetu kala na bado ubabe analeta, eh? Ndio maana yake. Aha. Nafikiri bado hajanijua vizuri. Sasa muache, dawa yake ipo jikoni inachemka. Lazima mke amtoe ama anataka tumuoe yeye? Aliuliza mzee J pale. Alikuwa akizungumza na mdogo wake wa kuitwa Bidobido, lakini mwishowe maongezi yao yalifikia tamati baada ya kijana wao Chitemo kurudi kutoka kijiweni. Wazee hao walichukua uamuzi huo wa kukaa kimya ili kijana wao asishtukie kinachoendelea huko. Ah, baba umerudi? Alihoji Chitemo baada ya kumwona baba yake. Mzee J alitabasamu tu kidogo kisha akajibu, ndiyo mwanangu, habari za siku mbili tatu? Ni njema, alijibu Chitemo wakati huo Akikisogelea kigoda apate kukaa na kuanza kuzungumza mambo mengine zaidi na mzee wake. Lakini kabla hajakaa sawa, ghafla alisikia sauti ya mama yake ikimuita ndani. Hima alinyanyuka akazipiga hatua kutii wito wa mama yake. Alipofika ndani, mama yake akamwambia aende maji kwani chakula kilikuwa kiko tayari. Naona leo mapema sana mama, hata saa 3 bado, alitania Chitemo, lakini mama yake hakumjibu bali aliendelea kusonga ugali. Muda huo huo Chitemo aliusogelea mtungi akachota maji na kutoka nayo nje mahali walipokaa wazee wake wakiota moto huku wakichoma mahindi, kwani ulikuwa ni msimu wa mahindi katika kijiji chao. Wakati wanakula chakula, mzee J alimuuliza kijana wake kuwa atajisikiaje endapo kama atamkosa Chaudele. Chitemo aliposikia swali hilo la baba yake alicheka kidogo, kisha akajibu, ukweli baba, nitaumia sana. Nampenda Chaudele na isitoshe tayari nimeshapiga mkwala kijiji kizima. Nimewaambia kwamba mtu yeyote atakayemtongoza Chaudele nitakula naye sahani moja. Maneno ya Chitemo yalimshtua sana baba yake. Upesi akamgeukia Bidobido mdogo wake, kisha akasema, unaona kazi hiyo mdogo wangu? Mzee Bidobido akaitikia kwa ishara ya kichwa, halafu akajibu, naam, nimesikia. Hapo kazi ipo. Sisi kama wazazi yatupasa tuwajibike kwa sababu ni jukumu letu. Kesho yake asubuhi, kijiji cha Ndaulaike pale kilionekana kupendezeshwa na ukungu wa hapa na pale uliokuwa umetanda angani. Baada ya masaa 2 ukungu nao ulikuwa umetoweka. Mwanga wa jua la vitamin D nalo likachomoza sana kukipendezesha kijiji kile, kijiji ambacho asilimia kubwa walitegemea ufugaji na kilimo cha karanga na mahindi. Kwa mbali walionekana wasichana wa kijiji wakielekea kisimani. Lilikuwa ni kundi la wasichana wasiopungua sita. Katika kundi hilo alikuwepo na Chaudele, mrembo wa kijiji. Wakiwa njiani, zogo mbili tatu ziliendelea. Jambo ambalo lilikuwa ni gumzo ni kuhusu taarifa mbaya iliyokuwa ikisambaa kila siku. Chaudele, ujue ipo siku utasababisha vijana wa kijiji chetu kutoana nyongo, alisema binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Salome. Muda huo huo, binti mwingine aliyeitwa Chausiku aliunga mkono alichokisema Salome. Hapo Chaudele alishusha pumzi, kisha akajibu, sidhani na wala sifikirii kama mwanaume atakayenioa anatoka katika kijiji hiki. Jamani, mimi ni mrembo kijiji kizima, hakuna binti mrembo kama mimi. Sasa leo hii niolewe na Chitemo? Labda sio Chaudele mimi tena. Ubaya huu anaotangaza hapa kijijini, ipo siku utamgharimu, alijibu Chaudele huku akionekana kughadhibishwa na jambo hilo. Wakati Chaudele anasema hayo, mbele yao alionekana kijana alikuwa anaitwa Eslom akitokea kisimani akiwa na ndoo ndogo mkononi iliyojaa maji. Eslom aliyasikia maneno yote aliyoyasema Chaudele, hivyo alijikuta akitabasamu akionyesha kufurahishwa na maneno hayo. Moyoni akajisemea, kumbe Chitemo sio lolote, sio chochote, mbwembwe za bure tu, hata Chaudele mwenyewe hamtaki. Sasa atanitambua kijiweni, labda nisiwe Eslom, yani mimi. Wakati Eslom anajisemea hayo, Chaudele akamwambia Eslom, bila shaka nikikwambia wewe utanielewa vizuri na ujumbe utafika kwa mlengwa. Naomba ukamwambie Chitemo simpendi, simtaki, anikome. Eslom alipoyasikia maneno hayo ya Chaudele Aliangua kicheko kwanza, kisha akasema, afadhali useme wewe bwana. Chitemo kazidi kijiweni hatupumui. Habari ndio hiyo, mfikishie taarifa hizi, aliongeza kusema Chaudele akimsisitiza Eslom. Eslom alikubaliana naye, ambapo aliongeza kusema, kuhusu hilo wala usijali, mimi nitamwambia, simuogopi hata kidogo, sio kututisha tisha tu. Alipokwisha kusema hayo, Eslom alichukua ndoo yake yenye maji akaondoka zake. Jioni ilipowadia, Eslom alimweleza habari hiyo Chitemo, habari ambayo iliwaacha midomo wazi vijana waliokuwepo kijiweni hapo. Kitendo hicho kilimkasirisha vibaya mno Chitemo. Alipanic na kutaka kurusha ngumi, ila watu walimuamlia, na hapo ndipo vita ya maneno ilipoanza. Kila mmoja alimtambia mwenzake. Mwisho wa yote, Chitemo aliondoka kijiweni hapo huku akiwa amefura hasira. Utanijua mimi ni nani, aliongea Chitemo kwa jazba. Abadani huwezi kufua dafu, sikuogopi wewe wala baba yako, hamnifanyi chochote kenge nyie, alijibu Eslom akionyesha kujiamini. Alipofika nyumbani kwao alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani, akachukua upanga kisha akarudi kijiweni upesi. Lakini kabla hajafika mbali, baba yake alimuona, akajua kabisa Chitemo kuna kitu anakwenda kukifanya, kwani sio kawaida yake kutoka na panga saa za jioni, tena akiwa katika hali ya hasira. Hivyo haraka sana mzee J alimkimbilia huku akimuita na kumtamkia maneno ya onyo ambayo yalimpelekea Chitemo kusimama. Chitemo, kuna nini? Kuna nini kwani huko? Aliuliza mzee J. Baba, mimi sio wa kutukanwa kiasi kile na kumzushia Chaudele wangu maneno ambayo hajatamka. Niache nikawaonyeshe jambo vijana hawa wenye dharau, alijibu Chitemo kwa jazba. Maneno? Maneno gani? Na ni nani huyo aliyekutukana? Alirudi tena kuhoji. Eslom mtoto wa mzee Jaruo kanitusi vibaya mno, kasema kwamba ametumwa na Chaudele aje kuniambia hanipendi na hanitaki. Hivi kama Chaudele angelikuwa hanipendi, mbona kishika uchumba changu wamepokea na wamekula? Hizi si dharau kabisa baba. Mzee Jay aliposikia maneno hayo ya kijana wake alitabasamu kidogo, alafu akamwambia, punguza jazba baba, nipo mimi mzee wako, nitahakikisha hakuna mshenzi hata mmoja atakayekusumbua hapa kijijini. Sasa ili kudhihirisha kuwa tupo na tunakitaka kitu tunachotaka, ngoja nimpe adabu yule kijana ili iwe funzo kwa wengine. Naomba urudishe panga ndani, tunalimaliza hili jambo pasipo kuonekana ushahidi. Majibu utayapata kesho. Chitemo alishusha pumzi kisha akarudisha upanga ndani, huku nyuma yake mzee wake alijiinamia kwa muda wa dakika kadhaa, kisha akainuka na kujisemea, nafikiri hiki nitakachokifanya ndicho kitatoa picha kamili kwa mzee Nhomo ili atambue kuwa kishika uchumba alichokula hali ya kuwa hataki kumtoa binti yake, basi kitamtokea puani. Alipokwisha kujisemea maneno hayo, mzee J alipiga mguu wa kulia chini mara mbili. Punde si punde akatoweka kama ilivyokuwa mwanzo kwa mdogo wake mzee Bido Bido, lakini yeye haikutokea vumbi, bali ilisikika tu kama milio ya mnyama paka ambayo nayo pia haikudumu. Chaudele, una habari kama Eslom kafariki?